Si ati genge ni mbaya, ni vile tu Wakenya tunafaa kutoa hii mentality ya mtu mmoja na control brain yenyu. Mtu mmoja akisema genge iwezi, mnaamini kwa sababu ati ako na mafollowers. Unaelewa? Hapana. Hii genge ilikuwa even
Kuna wale ambao mko nao, mlikuwa na kina Madrax, mlikuwa na kina P-Unit, wasanii wengi sana mlikuwa nao kutoka kitambo, lakini saizi hawapo. Wewe ni kipi unafanya kukuwa make sure that una maintain kwenye game?
First of all, nataka kutoa hiyo notion ya si wasanii wote ambayo hawaimbi hawako poa. Nafaa ujue hivyo, unaona? Kuna watu wengine unakuta tu passion iliisha, ako na biashara juu. By the way, hiyo notion ya ati walikuwa naimba hawako, watu get ile idea ya hapa kasi till number. Zizi. Si hivyo. By the way, kuna wasa wako wanafanya biashara poa sana, unaona? So si nataka hiyo notion itoke kwa akili. Si kila mtu ana hata kama anafanya kazi kwa bank ameamua anataka kufanya art, ame resign. Unaona, doesn't mean ati alifutwa kazi. Unajua kuna mali roho inafikaga unabadilisha mwendo. Ndio kuna wenye wanaacha kuimba na kuna yule mtu anaacha willingly. But apart from that, that aside, mi yani nasema tu uchekini kwambia mimi kwa napenda tu ngoma. Sio nasema siwezi ishi bila music. Hata vile watu sema ati apart from sasa ati kaa wewe kwa presenter, what are your hobbies? Mimi my hobbies ni kusikiza doba. Yani siwezi kaa bila music. Napenda loud music by the way. Unaelewa? Yani mimi napenda, siwezi kaa bila music, siwezi survive. Yani genge ndio hewa napumua. Kuninyima genge ni sawa na kuniua jo.
Sasa kwa sababu hutaki kunyimwa genge, inakuwaje upendi kubadilisha style ya mziki? Umekuta watu wanaenda na waves ama piano ni nini, lakini Mejja ni mgenge ni mgenge.
Yeah. Sasa nikuulize, umefungua kibanda, unauza chips mwitu na matwada. Eh? Na kila siku hoteli yako imejaa. Sasa utaanza kuweka reko kwa hiyo matumbo yako na imekuwa ikishika na machipo.
Na watu wanajaa.
Exactly manze, ni the same logic. Kama uko na hoteli na unaweza enda kwa hoteli fulani unakuta imekuwa kutoka 70s na mpaka sasa imejaa. Unasikia hawajai change formula hiyo food. Kama ina work, mbona una repair? Unaelewa? Yeah manze, hakuna kufix kitu haijavunjika. Yeah.
Mejja, 2023 2024 Grammy Award tumecheki kwamba kuna genre ambayo imeongezwa pale ambayo ni genge.
Genge mzee.
Wewe hiyo nayo umeichukulia kivipi?
Nichukulia poa kwa sababu manze kuna madonza walikuwa wanaongea mbaya juu ya genge, unaelewa? Kuna wagenge wengi wametukanwa, unacheki. Na kusema ukweli, wewe umesikia DJ wangu, by the way, mimi kama umekuja show zangu kabla niingie, DJ wangu huchezaga tu genge. Wewe si ulikuwa hapo, si ulikuwa unaona?
Nimemsikia huyo.
So, as in, si ulikuwa unaona watu? Genge ni mziki umati. Sisi nakwambia ukiangusha hapa hivi aluta. Aluta. Kila mtu atabambika.
Inaenda.
Unanielewa? Si ati genge ni mbaya, ni vile tu Wakenya tunafaa kutoa hii mentality ya mtu mmoja na control brain yenyu. Mtu mmoja akisema genge iwezi, mnaamini kwa sababu ati ako na mafollowers. Unaelewa? Hapana. Hii genge ilikuwa even before nianze kuimba jo. Ilikuwa na kina Jua before hata nianze kuimba. Na nakwambia kitu itaishi hapa. Na niko sure wengi walioneka kwa Grammys wakaboeka mbaya, lakini yote ni maneno ya Mungu, unaona? Kwa sababu kusema ukweli, genge ndio ile muziki inatoaga watu kwa ghetto. Ni ngoma, ni genre gani ya music inatoaga watu from grass to grace? Niambie.
Genge.
Niambie, niambie, nijibu.
Wote hata wale wa genge tu tumeangalia kwamba
Ndio nasema ni artist, ni which artist who toka from like msee alikuwa ana anything. Unaelewa? Genge yani inapatiaga my youth opportunity. Na ni so bad watu wanasema wanataka kufightia my youth na nini, wanataka kama vijana
chini.
warudi chini. Alafu kinyongo hapo unaleta noma. Lazima simu iende, lazima watu wadishi. Unaelewa? So mi genge to me ni more than ndio pia mimi nitoa ghetto pia mimi. Ndio imenibadilishia maisha na mavijana wengi sana. Unaona? As in hauwezi uwa kitu kama hiyo. Imesaidia mafamilia mingi sana, unaelewa?
Siri ya Mejja ni kitu gani ambacho kimekuweka kwenye mziki kwa miaka?
Kusikiza pia maproducer wapya, unaona? So just because nilianza music before hata maproducer na work nao saizi, siwezi kuwa na ile akili ya mimi nilikuwa nikiimba hata kabla uanze kuproduce, unaelewa? Lazima uwe na open minded ya kusikia. Hiyo mentality ya ati lazima upate, lazima mtu older akupatie advice. Pia mtu young anaweza kupatia advice na kuonyesha kitu huko unajua. Ni mara ngapi mzazi wako amekuambia onyesha venye WhatsApp inawaka? Hii kitu unasendaje? Hii emoji ni gani? Ametuma ngumi na alikuwa anataka kutuma hai. Unaona? Naambia hapana mama, unakujaga hivi unaingia hapa hii sector alafu unatuma. Alikuwa anatumia pasta nini ya maombi akamtumia, akamgota. Unaelewa?
So
Unasikia ameita mjuni anifundishe, unaona? Inakaa ndogo lakini unacheki hata yeye hajui. So huwezi semaje, mimi ni mama yako, mimi najua simu, unaonielewa? So huwezi kuona mentality ati wewe unajua kila kitu. So hata mimi nikiwork na maproducer mu work nao, akina Chrome, hata DJ yangu by the way ndiye aliniproduce ulimi yangu by the way ka hujui. So nikiwork nao wase, msaki niambia change hapa, ndasikia. Hii sound inaweza, unaona? So hiyo pia inani help kwa sababu nakuta huyu msanii ananionyesha sound inaenda hivi. Another thing ni management. Mimi nimekaa na manager wangu for 15 years.
15.
Yes. Shiko, wewe alikuwa anaongea naye. Shiko nimekaa naye for 15 years. Lazima pia kitu moja ina ma-artist wanakuwaga nayo. Hauwezi kuwa wewe ndio artist, wewe ndio manager, wewe ndio nini wa social media, wewe ndio, unanielewa?
Una control kila kitu.
Ni lazima ukuwe na team. Unaona hapa niko na Shiko, niko na huo Jeff, niko na mrasta wangu hapa, niko na producer wangu ako kwa studio, unaona? Pia lazima upende job yako, alafu lazima urudishe togo nini, lazima urudishe. Unaona kama saizi vile unafanya job hapa, sikia mtu ako na YouTube channel yake. YouTube yako ikianza kutengeneza do, wewe hii simu tulirecord na wewe 2023, tukikutana na wewe 2017 uko na ile ile simu. Lazima uinvest back to career yako. So unakuta vile nimekama hapa hivi, vile tunaongea saizi ndo like kwa room tuko na tume travel na studio. So tangu sile nilikaa nimekuwa tu nikirecord kwa umecheki.
Kwa room.
So lazima uweke hiyo akili. Huwezi kuwa tu tumekuja hapa tu kuchill ati na madem. Unaona? Lazima do basi zikirekodiwa. So lazima upende job yako yani. Hata sisi hata ikuwe music. Hata kama uko na stall unauza nguo, maybe unaweza na kambao kanaka hivi, uko na profit kidogo unasema sinaweza enda ambao poa yenye imechongwa chongwa fiti nipigilie hapa hivi alafu unanielewa? In everything lazima u reinvest to your career.
Mejja, umesema umeongelea mambo na production, ha? Actually mimi nikiangalia kuna watu na ambao tumewatoa hapa chini ambao umefanya nao kazi na ambao walitoka Nakuru na saizi wako Nairobi na wanafanya poa sana. Umefanya kazi na Magix Enga ambaye ametokea tokea hapa kwetu 032. Umefanya kazi na Mavo on the Beat.
Yeah.
Labda saizi nani yuko Nairobi producer mkali ambaye ametokea Nakuru saizi ukitaka kufanya project na yeye unaingia kwake una record?
Na sio kudanganya kwa sababu mi work na like, napenda kutumia the same producer na work now. Kama sasa mwenye niko naye saizi ni Chrome. Chrome usikia by the way si pombe. Unajua by the way siku hizi nikubali naanza Chrome.
Chrome namjua, Chrome namjua.
Watu walikuwa wananimention kwa Instagram wakinitumia nini tei. Chrome ni sijui mbona alichagua hiyo jina huyo msee. Yaani jina yake ni Chrome, lakini Chrome ya Krome, producer Chrome. So niko na Chrome hapo. So mupenda kutumia Chrome ama Mavo ama mrasta kwa hapa. So unajua pia unaweza kuwa ni producer mnoma, uko na the biggest studio in Nakuru but hauna vibe. Mziki ni biashara ya kuuza ma feelings na ni vibe. TV ni yako, radio ni yako, simu ni yako. So ni nini ambayo itafanya ukose kuskip hiyo doba? Si wewe unasikia kwa roho yako? So kama huyu jamaa ana vibe, nikiimba na yeye hata mimi sitakuwa na vibe. So hata zile words, unajua words, hizo words zimebeba emotion. Kila word kwa beat imebeba emotion. Hiyo emotion inaanza wapi? Inaanza from studio venye ulikuwa na huo msee, venye mlikuwa mna vibe, unaona? Ndio unakuta kuna ngoma fulani ukiselele uko chini unapenda kusikiza. Uelewi mbona hiyo ngoma unapenda kwa sababu inakupatia iko na emotion. Hiyo ngoma ukichunguza sana wakirekod walikuwa na vibe poa, producer alikuwa na vibe poa, unaona? So inaanza na hiyo pia. So mimi nishapata na maproducer wako na equipment lakini unakuta kiburi kiburi kuko Jupiter hata sijui ni wapi huko.
Wako chini.
Mejja, kuna ngoma ilitokea juzi inaitwa Punguza Ego.
Yeah.
Kukumbusha tu labda mimi ndiye mwenyekiti wa Wambea 032. Labda Wambea wanauliza lini shemeji?
Hiyo sekta ndio nataka kwenda therapy.
Hayuko?
Hapana, okay, si hivyo. Okay, naweza semaje? Siwezi sema, wacha niseme it's complicated. Acha niwache hivyo.
Haina ufafanuzi.
Unajua mimi husema hivi, mpaka ukae na dem kama miaka 10, 5, ndio unaweza kuja hapa nikuambie ni wangu.
Ndio
Lakini manzi ni manzi yako akiwa kwako, akitoka nje ni mali ya
unasema ni Kanairo.
ni mali ya umma.
Sema ni Kanairo anayekupendi ananipatia
Sasa ni kama kuniuliza Uhuru Park ni yako. Si bado ni mali ya umma.
Ukienda pale
Mpaka upate title deed utasema Uhuru Park ni ya. Lakini wewe ujue hivi, manzi yako ni manzi yako akiwa kwa, akitoka tu hivi ni mali ya umma.
kwako.
Mpaka mpige miaka kadhaa ujue ni mali yako. Yeah.
Sawa, Mejja hivi ashawahi kuwa kwa depression labda? Unajua kuna watu wanafikiria labda wasi ambao wako na majina kule nje wanaishi tu fiti throughout 24/7.
Hiyo ni uongo manze. Unajua sisi sote ni binadamu eh. Kila mtu anapitiaga vitu zake. Hakuna mtu anaga hizo moments za life, unaona? But kitu ya muhimu ni sio unapitia stress, yani kitu mimi najua ni tafuta mbogi ukae nayo, kuwa busy, kwa sababu kukaa peke yako unaweza kucreate vitu kwa mind yako, unaona? Kama ni manzi yako labda unaweza kuona mpaka ma ideas ama si amekunjwa mahali na unajiconvince. Ukijiconvince amekunjwa wala ushajinyonga na alikuwa kesha, unaona?
Shaenda.
So yani unajua brain it's a very powerful organ. Inaweza cheza na wewe. Kwanza ukikaa peke afu ukiwa na depression, unaweza kucreate vitu kwa akili. Kaa na wasee, bonga na wasee. Na kitu moja ya muhimu ukiwa na depression, hata kama uko na wasee, usiende kulala bedroom peke yako. Hata heri best yako ulale kwa sofa, ulale chini. But at least ukijisikia ndio kwa sababu depression ukiwa peke yako.
Mko pamoja.
So unaweza kuwa na mbogi, lakini ukienda kulala si unabaki peke yako. Hizi tu ni matips nawapatia. Ambia best yako wela ama hata wela lala ile kona, mimi nilale hapa chini. At least ndio, alafu namwambia nikisikia niko na sina naweza kuamsha. Mnapiga piga story, utakuwa tu sawa.
Ushawahi ku give up kwenye life?
Singekuwa hapa, ningekuwa Karura huko. Msee. Ungekuwa unaongea kumbukumbu ya Mejja huyu jamani aje. Atushe give up na life na tuko na yeye.
Yaani situation ambayo ilikupata alafu
Yani okay, nikiwa ghetto yani unaona, unajua ukiwa ghetto yani hii ni kitu najua inawapenyaga wasi. Kwanza wasi wanafuata kitu si normal. Unaona watu wengi wamezoea zile za unaenda shule, unakuwa banka ama unakuwa kwa ofisi fulani, unaona? But ukichagua kitu kama art, so kuna watu nilikuwa nasoma nao. Hii ni true story nawapatia. So nikiwa ghetto kulikuwa na base fulani kuitwa base ya Jaba kwa Kuki. So kulikuwa na jamaa fulani alikuwa anapika chakula poa sana hapo Nyeri. Mpaka mamaji sisi tulikuwa tunakula huko ghetto. Yaani ilikuwa chakula ya Kiswahili hizi mabiriani nini. So magari kwa zinapita hapo kwa base. Mimi kitu moja naona nasikia pipi kucheki hivi ni mwana tukasomaga na yeye. Na kusema kweli siku kubwa sana kwa amepita sana, lakini jamaa ameendelea jo.
Ameenda.
Mimi nashangaa kwani maisha yangu. Unajua hizo moments kila mtu nampataga. Unashangaa yani kwani maisha yangu inaendaje? Alafu akanijenga rwabe na akanibaia food, nikajua maisha yangu imeenda mbaya. Si ndio?
Unataka kusema
Azina jaribu kusema hivi, hii ni kitu kila mtu watu wengi wamepitia. Kuna msemo kwa masomo naye maybe kampo, unanielewa? Wewe maybe ulikuwa unaonaga, ulikuwa unaiona, akili yako ilikuwa inakuambia namaliza nini 2 years nini niingie, unaona? Anakuja
anapita chobo kama mimi.
unanielewa? Anakuambia ni aje, unaendeleaje? Uko poa? Anakujenga thao 5. Utaongea, lakini kusema ukweli ukienda home
Unaenda
kwa moyo
unaona ukijiambia sijui nini.
kufikiria. Unaenda kufikiria kwani ametoa wapi?
na class ulikuwa
Sijui nilijipiga chenga wapi lakini sikupoa. Hizo moments ziko wenyewe. Unaona, nikiwa tu ghetto yani kuna time nilikuwa na feel ni kama sijui venye nitaingia, alafu ikuwa kaa saa hiyo yenye kuna YouTube na nini. So hiyo time unasema nilikuwa naona hii doba itaingiana kweli. Yeah, hizo moments zilikuwa.
Sasa turudi mziki. Ndani ya turudi
Niko kwa muziki bado.
Umetoa wimbo mmoja kama kwa mwaka hivi. Ni kitu gani unakizingatia kabla uachilie wimbo?
Sikuwa na sauti. Hii ndio sababu.
Sauti ilikuwa imeenda wapi?
Unajua Bombolulu?
Bombolulu, Mombasa. Yeah.
Bas. Anyway, nilikuwa mgonjwa. So venye sauti ilikuwa imepotea, nikahold hata kurelease music kwa sababu nilikuwa nadi kurudi poa. So kutoka December kwenda hivyo January yote, February yote nilikuwa tu napiga mameds na nini. Ya manzele ba Mungu ni mkubwa yani. Sijui kinaongea.
Kaka, tukirudi pale kwenye Grammy Awards.
Wazi.
Genge
Napenda umse.
Genge ni mziki ambao Genge ni Tony Jenna ambayo imetokea saizi, Watanzania wameichukua wanaikujia Kenya, Waganda pia wanaikujia Kenya. Kwenye Grammy Awards na ambayo inakaa mkuja, nimecheki pale kwenye socials watu wanasema kwamba 254 Mejja ni yeye anaendea hii Grammy Awards. Sijui kwako wewe, are you ready for it?
Manze, mi niko ready for it. Hata kasi mimi, mgenge tu fulani ashinde. Me I'll be very happy.
Bora ni genge.
Bora iko tu ni mgenge. Na si hawa wagenge mbwakni. Unajua kuna hawa wagenge wa uptown hawa. Taka mgenge original. Unajua, tunajua story yako. Usikuje na story hatujui. Tunaweza toa taarifa yako ya habari tuangalie tu wenyewe ni mge. Unajua hawa wagenge wanakuwaga, ati oh, unaelewa? If you know, you know. Mimi yani as long as tu mgenge ameshinda, mimi niko satisfied. Kwa sababu inamaanisha nini? Inamaanisha sisi tumepiga mboka mpaka mahali imefika, mpaka Grammys wameiona. Sasa hao wengine kazi yao si ngumu. Already jini iko pa. Sasa wao ni kuendelea tu kupush. Hii iko sawa. Unafikiri saizi manzeni niko huko ma 80s zikiwa sawa nashinda ma Grammys nasikia poa aje? Nitakufa kifo poa sana. Nitakuwa najua yani hiyo genge yani siku kufia kitu haiku make sense. Unanielewa? Manze utatoka kwa hii dunia ukiwa poa.
Umepiga show alafu ukamaliza na ushauri pale. Ile hali iko namna gani? Ni kama unazingatia sana Mungu mbele na kwa mayouth lazima.
Sana manze.